Kitendo cha maridhiano. Na mimi niliwahi kusema toka mwanzo kwamba ni makosa kwa chama chochote cha siasa kuwa na sera ya aina fulani kuhusu katiba. Katiba haipaswi kuja kutokana na sera ya chama chochote cha siasa. Katiba ni maridhiano ya wananchi. Wanataka vipi kuendesha nchi yao, wanataka vipi kujitawala. Na hii ninapozungumza wananchi ni wananchi wote wa vyama vyote na wasiokuwa na vyama. Na kwa kweli katika nchi zote wale waliokuwa hawana vyama vyote ndo wengi. Wale waliokuwa si wafuasi, si wa chama chochote ni wengi. Kwa hiyo katiba ya nchi ni katiba ya wananchi wote. Kwa hivyo leo huwezi wewe leo ukasema tunataka kuandika katiba kutokana na sera ya chama changu. Itakuwa si katiba ya wananchi, itakuwa ni katiba ya chama chako au chama cha huyu au chama cha yule. Sasa kama tunaelekea huko, nafikiri tunafanya makosa makubwa sana. Kwa hivyo kwa namna mambo yanavyokwenda, naona sasa hivi nafikiri tutamalizikia kupata katiba ya chama na sio katiba ya wananchi. Na hapa tutakuwa tumefanya makosa makubwa. Kwa sababu umesema hapa kwamba mwanasheria mkuu wa serikali kutoka Zanzibar hayumo, waziri wa sheria hayumo. Sasa hapo tayari katiba ile inakosa uhalali, kwa sababu hawa watu muhimu sana katika uandishi wa katiba hawapo na hawakushiriki. Kwa hivyo kwa kweli na wacha hiyo tu.
Lakini kwa mujibu wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba, lakini pia hata Waziri wa Sheria wa Tanzania wamesema kwamba bado kuondoka kwao wao sio sababu ya kutokupatikana katiba. Hili
Sasa hayo ni mawazo yao. Mimi ninazungumzia uhalali. Nazungumzia uhalali. Katiba watapata. Katiba watapata tu. Hata kama wajumbe wote kutoka Zanzibar hawamo.
lakini katiba itapatikana.
Itapatikana tu, kwa sababu hiyo ishawahi kufanyika. Hata kama wajumbe wote kutoka Zanzibar hawamo, wakitaka katiba kule wao wengi watapata tu. Kwani hiyo 2/3 ya huku 2/3 ya huku, kwani unafikiri kwa kweli inatekelezwa? Haitekelezwi ipasavyo hata. Na kama kujikumbusha huko nyuma, kwani hii katiba mwaka 77 tumepata vipi?
Kabla haujatuambia tunajinasua vipi kwa mtazamo wako, msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza hivi sasa waweza kututumia SMS kupitia 0773109909. Hiyo ndio nambari ya SMS. Nitakuja kupokea simu baada ya Mr. Mohamed kutujibu hili. Wewe je, mtazamo wako tunajinasua vipi katika mchakato huu wa katiba? Watanzania wanataka katiba, tena katiba mpya na sio katiba yenye viraka.
Mimi nafikiri kwa hapa tulipo sasa hivi itakuwa vigumu kujinasua. Mimi nafikiri tusubiri uchaguzi wa mwaka. Mimi nimepata faraja moja kubwa kwamba mchakato huu kama watapitisha hiyo katiba inapendekezwa sasa itapitishwa, lakini haiwezi kutekelezwa kwa sababu hakuna wakati wa kuipiga kura maoni mpaka mwaka 2016, yani mpaka uchaguzi wa mwaka 2015 upite. Sasa mimi nasema kura ya maoni kwa mtazamo wangu itakuwa ni kura ya maoni katika uchaguzi wa mwaka 2015. Hapo wananchi, kwa sababu suala la kupata katiba mpya ndio litakuwa number one item katika kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hivyo pale ndipo wananchi watapowapigia kura ya maoni hawa wajumbe waliokwenda kutuwakilisha kule. Kama wanaona wanafaa kuiwakilisha Zanzibar na kuiwakilisha Tanzania nzima, basi wataamua mwaka 2015. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama itakubalika, na nasema kama itakubalika, kura hii ya maoni kuhusu katiba itapigwa mwaka 2016 baada ya uchaguzi wa 2015. Sasa hatujui nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatujui nani na nani watakuwa mawaziri, hatujui chama kipi kila, sijui nimeelewa, kitakachokamata madaraka, na hatujui na huwezi leo ukasema kwamba mnamaliza mnaichukua rasimu ile au katiba inayopendekezwa mnaiweka kabatini, mnasubiri nani kiongozi ajaye. Kiongozi ajaye anaweza kufanya anavyotaka, hawezi kulazimishwa.
Na anaweza pia asitake mchakato wa katiba kuendelea.
Anaweza asitake mchakato, anaweza kaanzisha upya kabisa, Kwa sababu tazama hapa tulipo sasa hivi, Mheshimiwa Kikwete alipoanzisha mchakato huu alikwenda kinyume na matakwa ya chama chake.
Anaweza akaanzisha upya pia.
CCM haikuwa swala la katiba, haikuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mkituchagua tutaleta mchakato wa katiba, haijakuwemo. Chama pekee kilichozungumzia hilo ni Chadema. Nafikiri hata na CUF hawakuwa na ilani hiyo katika uchaguzi. Kwa hivyo ilikuwa Chadema peke yake. Kwa hiyo inategemea nani atakuwa rais mwaka 2015.
Vyama na atashinda kwa ushindi gani?
Na atakuwa na utashi upi?
Kama ni ushindi wa kishindo, kama tunavyozoea ushindi wa kishindo, ushindi vipi, inategemea. Kwa hiyo mimi nafikiri kura ya maoni kubwa ya mwanzo kabisa itapigwa katika uchaguzi wa mwaka 2015 kujaribu kuweka msimamo wa kwamba chama kipi, nani ndio atakayeweza kutuwakilisha vizuri zaidi katika kuendeleza mchakato wa katiba.
Msikilizaji wetu kupitia 0773909909, 0777409909, lakini 0782909909. Waweza kutumia nambari hizo kuweza kututafuta sasa ikiwa una swali, maoni au chochote kwa Mr. Mohamed. Lakini kwa upande wa SMS huyu anasema, Mr. Mohamed, napenda uwafahamishi wa Tanzania kuhusu mchakato wa katiba. Inakuwa waziri wa katiba na sheria hajashiriki katika utungaji wa katiba hii, lakini haikuishia hapo. Mwanasheria mkuu wa SMZ pia hayumo katika mchakato. Je, kuna uhalali wa katiba itakayoongoza nchi yetu? Yaani kwa maana ya nchi mbili zilizoungana? Hamadi Hamisi Suleiman wa Mwanakwerekwe ameuliza hivyo.
Nafikiri hilo nimeshalisema.
Yes.
Uhalali utakuwa kama upo mdogo sana, hakutakuwa na uhalali kwa sababu upande mmoja wa muungano. Unajua, nitakwambia kitu kimoja, na hii ningependa wananchi wakaelewa. Unajua makubaliano ya muungano yalipotiwa sahihi mwaka 1964 kati ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume na marehemu Julius Kambarage Nyerere, marais wetu hawa. Hati zile kwa upande wa Zanzibar wakati ule Attorney General Wolfgang Dourado alipewa likizo. Kwa hivyo Mzee Karume hakupata ushauri wa kisheria kutoka kwa mwanasheria mkuu wake wa serikali.
Kabla hujaendelea kuna simu hapa. Hello kwenye line.
Sasa si wametoa sababu zao, wabunge wa upinzani wametoa sababu zao kwa nini wametoka nje. Kwa hivyo mimi singependa kuzirudia tena.
Na kwa faida yake tu ni kwamba moja kati ya sababu ambazo amezitoa amesema ni kutupiliwa mbali kwa rasimu ya Jaji Warioba ambayo ndio ilikuwa msingi wa uendeshaji wa bunge hilo kwa maana ya majadiliano
Hiyo ni kweli kwamba rasimu ya Warioba ilipendekeza mfumo wa serikali tatu. Kule umeondolewa mfumo huo na wajumbe kule wanataka mfumo huu wa serikali mbili uendelee. Hiyo ni sababu moja kubwa. Lakini sababu nyingine ilikuwa ni matusi, na sababu ya tatu walizungumzia kwamba ile hichi kitendo cha kutengua tengua kanuni kila wakati.
kabla hazijaanza kutumika. Kuna mtu mwingine kwenye line. Hello? Uadilifu mzuri, lakini leo hii tunaona wajumbe kama John Komba, Kingunge na hata akiwemo Asha Bakari wanakebei rasimu pamoja na mwenyekiti wake. Je, inamaanisha nani kwa wajumbe kufanya hivyo? Saif Saleh huyo amesema hivyo, nadhani ni mtazamo na swali ambalo anasema umemaanisha nini kufanya hivyo. Huyu anasema hongereni sana kwa kumwalika Mheshimiwa Mohamed na kutueleza yote maoni yetu tuliyoyatoa kwa usahihi. Kilichobaki wakubwa wamepiga teke rasimu ya wananchi na kuileta ya kwao ya mabavu. Mungu kwa uwezo wake hatuidumisha katiba yao. Ni Makame huyo Mdonge. Asante Makame. Kuna mtu kwenye line. Hello kwenye line.
Mimi si mwanasheria. Kwa hiyo napenda aelewe, lakini nilikuwa nafuatilia sana mambo ya sheria. Sasa tuangalie uhalali wa kura zinapigwa nje. Kwanza, haijapata kutokea katika historia ya taifa letu jambo kama hili likafanyika.
Tunaandika historia katika hilo.
Haijapata kutokea. Na sheria zote zilizokuwepo sasa hivi, bunge, wabunge wanapiga kura wakiwa ndani ya bunge. Wewe ukitoka nje tu, hata kama hukusafiri, uko ndani ya nchi pale pale, hupigi kura, au kura yako inahesabiwa kwamba ni kura sio kura no, au ni kura ya mtu ambaye alikuwa hayupo. Umefahamu? Kwa hiyo sasa tunakuja na utaratibu huu kwa kusaka kura. Tunakwenda mpaka Saudi Arabia, mpaka sijui India kwa wale wagonjwa wengine, nasikia wako Canada, mmoja yuko wapi. Sasa nasema tunajenga mazingira ya aina gani hapa? Tunajenga utamaduni wa aina gani? Na vipi tutaweza sisi kuthibitisha kwamba kura zile zimepigwa ipasavyo, kwamba hakuna uchakachuaji wa aina fulani? Kwa sababu hatuna utaratibu huo, hatujapata kuwa na utaratibu kama huo. Kama tunaweza kujifunza kwamba tuna uzoefu wa jambo kama hilo limeshawahi kufanyika, lakini hatujapata kufanya. Na katika jambo muhimu kama hili la kuandika katiba mpya, mnakwenda kuanzisha utaratibu kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya taifa letu. Nafikiri wananchi wanayo haki ya kujiuliza kama kweli tunakokwenda ni sawa.
Huyu anasema Mr. Mohamed Yusuf, yeye swala lake ni kuhusu mchakato wa katiba mpya inayoendelea Dodoma. Ile katiba inayotungwa ni ya muungano na muungano ni wa nchi mbili, lakini tumeona mwanasheria mkuu anayemwakilisha rais wa Zanzibar akijiuzulu. Je, kujiuzulu kwa mwanasheria mkuu huoni kama kutaathiri mchakato huu kwa Zanzibar? By Safe, na mimi hilo utakuwa umeshalijibu. Huyu anasema dada, habari yako nzuri tu. Anasema hiyo katiba ya CCM mwisho chumbe, hatuitaki sisi ni Wazanzibari. Ni yeye Biti yupo pamoja. Okay, kutoka na Edi, asante. Huyu anasema Mr. Mohamed Yusuf, yeye swali lake ni kuhusu mchakato wa katiba mpya inayoendelea, unadhani tutapata katiba inayofaa kwa ajili ya Wazanzibari? Ameuliza hivyo, na mimi nimekishalijibu hili. Lakini huyu anasema mheshimiwa, kwa nini anasema nyinyi hamjaenda kuwashauri wabunge kuwa wanavyofanya sio sahihi? Ameuliza hivyo tu.
Sasa sisi hatukupewa mamlaka kwa sababu ukisoma ile sheria ya kwanza mwanzoni, sheria ya mchakato wa mabadiliko ya katiba, tulikuwa na mamlaka haya, tulikuwa na tulitakiwa tuendelee mpaka bunge maalum la katiba na mpaka kura ya maoni inapigwa. Lakini katikati hapa sheria, baada ya mabaraza ya katiba, sheria ikabadilishwa, tukaonekana hawa wajumbe wa tume hawa wakorofi hawa. Kwa hivyo tukakatiswa pale.
Na hata sasa hivi
Tukaonekana wakorofi, kwamba sisi wakorofi, lakini kwa kweli tulikuwa tukifanya, tulikuwa tunafanya mambo kwa mujibu wa sheria.
pia mmeambiwa msiweze kuingilia mambo haya ya bunge maalum la katiba, kwa maana hamna uhalali wa kisheria. Kazi yenu imekwisha koma kisheria.
Mimi kama mwananchi, mimi si mjumbe tena wa tume, nakubali kabisa, lakini kama mwananchi wa nchi hii nayo haki kabisa kutoa maoni yangu kuhusu mchakato wa mabadiliko ya katiba. Kama mwananchi na raia halali wa nchi hii, nayo haki kabisa, na hakuna mtu anaweza kuniondolea haki hiyo. Hiyo haki hiyo nayo, na tutaendelea kujadili rasimu.
Tumsikilize huyu. Halo kwenye line.
Manake mimi nilikwenda Pemba, nilikuwa kusini Pemba. Sasa na tume wakati ule tulikuwa tumegawika katika makundi mengi tu. Kwa hivyo wengine walikuwa wanakwenda mkoa, mimi nilikuwa mkoa wa kusini Pemba, lakini sikumbuki kwamba tulifanya hivyo. Sisi tulikuwa tunakwenda kwa mujibu wa ratiba tuliotoa. Ilikuwa tunaanza kazi zetu kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana, alafu tunafanya kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Kwa hivyo masaa matatu matatu.
Okay, halo kwenye line. Pendekezo yetu hata moja, wacha wachafue pesa zetu, ikija tunapiga na chini. Ni Kideti wa Kibele huyo, anasema habari mheshimiwa. Yeye anauliza kwa nini anasema hakukuwa na katiba. Message yako some text missing, na kwa namna ulivyoiandika tafadhali iandike kwa kuacha nafasi. Mheshimiwa, kwa maoni yako wewe unaona serikali ngapi ni sahihi? Ameuliza hivyo tu.
Mimi kwa maoni yangu binafsi, ukiniuliza mimi binafsi kwa namna mambo yanavyokwenda, mimi nilikuwa naamini kwamba tusiwe tena serikali,
Kuna mtu kwenye line hapa.
tusiwe na serikali ya maana moja, mbili au tatu. Mimi ningependekeza sana kwamba tungekuwa na jumuiya tu.
Hello kwenye line.
Hawa jamaa kafu hao wanasema nani, muungano wa mfumo wa mkataba.
Hello.
Sasa mimi ningewafikiwa zaidi.
Hello kwenye line.
Na hiyo ndo hatari yenyewe ninayoiona mimi, kwa sababu haya marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar yalifanywa chini ya serikali hii, unafahamu, chini ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2010, na alopeleka muswada wa sheria katika baraza la wawakilishi ya kupitisha mabadiliko hayo ilikuwa ni Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Shabani, wakati ule ndiye alikuwa waziri wa katiba na sheria. Kwa hivyo Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ni nchi ndani ya muungano. Hii rasimu inapendekezwa hii ina mwelekeo wa kuiondoa Zanzibar, kuinyofoa mamlaka hayo. Sasa ndo nashangaa serikali hii hii na viongozi hawa hawa ambao ndio huko wako kwenye bunge maalum la katiba leo hivi wanakuja kupitisha kitu kama hiki ambacho kitanyofoa mamlaka ya Zanzibar. Na si hapo tu, kuna jambo moja ambalo ningependa kulieleza, alikuulizwa lakini ningependa kulieleza. Kuna swala hili la rais wa Zanzibar kuondolewa mamlaka yake ya kuigawa Zanzibar. Limezungumzwa huko kwenye bunge na limo kwenye rasimu kwamba nimemsikiliza juzi Mheshimiwa Anna Abdallah alikuwa anasema kwamba hawawezi kuruhusu rais wa Zanzibar kuigawa mikoa kwa sababu kutakuwa na gharama. Nakubaliana naye kweli kwamba Kutakuwa na gharama. Rais wa Zanzibar, pamoja na ukweli kwamba suala la tawala za mikoa si suala la muungano, lakini akiengeza mikoa au akiongeza wilaya, kutakuwa kuna gharama za ziada ambazo zitahusu serikali ya muungano, zitakuwa ni gharama za muungano. Kwa nini? Kwa sababu ukiunda mkoa mpya inabidi umpeleke RPC kule, yani mkuu wa polisi wa mkoa, itabidi upeleke OCD, mkuu wa polisi wa wilaya, na hivyo hivyo itabidi upeleke Regional Security Officer RCO na District Security Officer. Hivi ni vyombo vya muungano, hivi ni vyombo vya muungano. Na sio tu uwapeleke wale, lakini utapeleka magari, utapeleka, itabidi majumba, ofisi, mishahara, itabidi upeleke silaha. Kwa hivyo kweli ni kweli kuna gharama za ziada, nakubaliana na kabisa na Anna Abdallah, lakini kule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku tunasikia kaanzisha mkoa wa Katavi mpya, kaanzisha wilaya wapi, hashauriani na rais wa Zanzibar, na zile gharama zile inabidi tuzilipe sote kutokana na kodi zile tatu: ushuru wa bidhaa, ushuru wa forodha na kodi ya mapato. Zile ni kodi za muungano, zinakwenda kugharamia mikoa mipya ya Tanzania bara ambayo sisi Zanzibar hatuhusiki kabisa. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapofanya hivyo hamshauri kabisa rais wa Zanzibar. Sasa leo kwa nini rais wetu Shein anataka kuongeza mikoa iwe lazima amshauri au